Karibu Heroes Success Story. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Leo tunataka tuangalie kwamba ni kivipi woga umekuwa ukikusumbua na udili nao vipi mpaka uondoke kwenye maisha yako na ili uweze kufanikiwa. Nataka nikwambie kwamba ndio maana mpaka leo Kobe anatembea na nyumba yake mgongoni kwa sababu ya woga, anahisi ataibiwa nyumba yake. Sasa kuna mtaalamu mmoja hapa anaitwa Paulo Coelho aliwahi kusema hivi kwamba there is only one thing that makes a dream impossible to achieve, the fear of failure. Kwamba kuna kitu kimoja tu ambacho mpaka leo kwamba kuna kitu kimoja tu ambacho hufanya ndoto isiwezekane kufikia kwa sababu ya hofu ya kushindwa. Sasa leo yawezekana ni kwa muda mrefu sana umekuwa ni mtu ambaye unaogopa kufanya jambo kwa sababu unahofia kwamba hivi litawezekanaje, hivi kweli litafika mbali, hivi kweli utaweza kufanikiwa. Nataka leo kama unataka kufanikiwa na unahitaji kuwa ni mtu bora, anza kuondoa roho ya woga kwenye maisha yako. Woga ni kitu ambacho unakijenga lakini hakiwezi kikakuzuia kama ukiamua. Woga ni kitu ambacho unakitengeneza mwenyewe. Woga ni kitu ambacho unakiunda na unakipa nguvu ya kuanza kuamrisha maisha yako na kuendesha maisha yako. Sasa leo nataka ujue madhara ya woga kwanza, ili tujue namna ya kupinga woga kwa jambo lolote, ili tuzidi kufanikiwa kirahisi. Kwanza kabisa, woga inapunguza nguvu zako za kiafya. Yaani inawezekana ni kwa muda mrefu sana sasa hivi unakuwa unapata na kizunguzungu, unakuta nguvu zako za afya haziko vizuri, una matatizo ya presha, una matatizo ya tumbo, una matatizo, una ulcers. Hivyo vyote inawezekana ni woga kwenye maisha. Unapokuwa na woga unazalisha homoni zenye sumu za kuweza kudhuru na kukuharibia maisha. Lakini kitu cha pili, woga inaiba furaha yako. Woga unaiba furaha yako. Inawezekana kwenye maisha yako yote umekuwa ni mtu ambaye una wasiwasi kwenye maisha, ufanikiwe kwenye maisha, ufanye jambo likafanikiwa kwa sababu ya woga. Ufanye jambo lolote lifike mbali na uwe mtu bora kwa sababu ya woga. Sasa leo ukianza kubadilika, leo ukianza kuwa mtu bora, leo ukianza kuondoa woga na wasiwasi kwenye maisha, unatengeneza njia ya kuja kuwa mtu bora na wa thamani. Lakini woga, kitu cha tatu, inaharibu nguvu zako za kufanya kitu chochote hapa duniani. Inawezekana muda mwingi unataka uanzishe biashara, uanzishe huduma, usevu pesa au ufanye jambo fulani kwenye maisha, lakini kwa sababu ya woga mpaka leo unaogopa. Unaogopa watu, unaogopa serikali, unaogopa watu wanaokuzunguka, unaogopa maadui, unaogopa kila kitu na kiogopa. Sasa maisha yako ya kuogopa hayataweza kufanikisha kwa jambo lolote. Lakini kitu cha nne ambacho kitakufanya woga ukuharibie, lazima ujue kwamba woga utakuzuia kuwaza kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha. Inawezekana kila siku unashindwa kuamua sahihi kwa sababu unaogopa watu watafanyaje, watu watanipinga, watu watanichukuliaje. Sasa hii inakufanya uingie kwenye kitu kinachoitwa freezing mode, yani unaingia kwenye kipindi umesizi, hauwezi ukachukua maamuzi sahihi. Lakini cha tano na cha mwisho, woga unaondoa nguvu yako ya kuwa na imani na kutimiza ahadi zako za kimungu. Inawezekana kwenye maisha yako imefikia hatua kwa sababu ya woga unashindwa kuishi ndoto yako, kwa sababu ya woga unashindwa kufanya jambo kwenye maisha yako, kwa sababu ya woga unashindwa kujaribu jambo, kwa sababu ya woga unashindwa kuishi kusudi lako hapa duniani. Lakini leo ukianza kupinga vita, kupiga vita woga, maisha yako yataanza kufanikiwa na utakuwa mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Leo nataka ubadilishe mindset yako, anza kujiamini, anza kujikubali, anza kujithamini, anza kumwamini Mungu. Maisha yako hayatoathirika hata siku moja. Naitwa Coach Johaness John, nawapenda sana. See you on the next lesson.